Leo imekuwa faraja hapa, tuko na wenzetu wa JAI na lengo kuu ni kufanya uhamasishaji wa kazi za malaria, lakini vile vile tunaelekea katika maadhimisho ya JAI, lakini maadhimisho haya tumeambiwa yatakuwa vile vile na uhamasishaji wa utoaji wa damu katika maeneo mbalimbali. Kama tunavyojua kwa JAI ni taasisi ambayo imesajiliwa kisheria kwa Tanzania, lakini vile vile ina tawi hapa Zanzibar. Kwa sisi imekuwa ni faraja kwetu kufanya kazi nao hawa katika suala zima la uhamasishaji, hasa ukitizama kwenye ile component tunasema public private partnership ambayo inasisitiza kwa sisi wa taasisi za serikali tufanye kazi bega kwa bega pamoja na taasisi za private, hasa katika yale maeneo ambayo mbawa za serikali hawezi kufikia. Sasa tukirudi kwenye programu ya malaria, kazi yetu kubwa ni kutoa miongozo, lakini vile vile kusimamia sera za ugonjwa wa malaria hapa Zanzibar ambao Unguja na Pemba. Na katika kutekeleza hizi tuna mpango kazi wetu ambao tunaita Malaria Elimination Strategic Plan ambayo imeanza mwaka 2024 na 29, ambapo katika strategy hii imeeleza wazi kuwa tutapofika 29 azma yetu ni kumaliza malaria Zanzibar. Katika utekelezaji tuna mikakati kadhaa ambayo inatumika. Kwanza tuna mkakati wa kwanza ambao tunaita Integrated Vector Management, ni mkakati mshirikishi. Katika mkakati huu tunazungumzia zaidi kazi za upigaji dawa majumbani, ambapo tumetoka kupiga Zanzibar nzima, lakini tukaruka kazi ya shehia. Sasa hivi tuna focus yale maeneo maalumu ambayo wagonjwa wa malaria wanaripotiwa. Lakini vile vile kuna kazi za ugawaji wa vyandarua. Kazi hizi mara nyingi huwa zinafanyika katika ngazi ya jamii na kwa kutumia njia mbili kubwa. Tunahakikisha kuwa wajawazito wanapoenda kwenye vituo vya afya katika ujauzito wa mwanzo wanafanyiwa usajili na wanapewa vyandarua kwa ajili ya kujikinga na malaria. Lakini vile vile tunalenga kuwapatia watoto wanaoenda kwenye chanjo ya shurua na ile rubela moja kwa ajili vile vile kujikinga na malaria. Kwa hiyo huo ni sehemu ya kwa. Lakini ya pili huwa tunatoa vyandarua kwa Zanzibar nzima. Hii kwa Kiingereza tunaita mass replacement campaign, na tumeshuhudia tu juzi juzi tu hapa mwezi wa Julai tumemaliza kampeni hii katika shehia 314 za Unguja na Pemba, na takriban vyandarua 866,000 vimetolewa kwa ajili. Sasa labda nichukue fursa hii na mnasaba wa wenzetu wa JAI kuwa tuendelee kusisitizana hao wote waliopewa vyandarua katika kampeni hii, lakini wale ambao walipata kwa njia nyingine, walinunua, waligaiwa, wahakikishe vyandarua vile wanavitumia. Tukija mkakati mwingine tunazungumza zaidi mambo ya tiba malaria, lakini vile vile ni uzuri kujua athari ili tuweze kuoanisha na lile lengo la wenzetu JAI lililoleta hapa. Athari ya ugonjwa wa malaria tunajua kuwa mtu anaweza akapungua damu, lakini vile vile akapungua maji ya mwili, akapata labda ile homa ikapanda kichwani, hasa kwa watoto wale ambao chini ya miaka 5. Lakini wajawazito wanaweza wakazaa watoto ambao hawakutimia, tunaita mpungufu au mtoto njiti. Lakini vile vile mtoto anaweza akafia tumboni, lakini hata mama mjamzito tunaweza tukampoteza. Kuna hizi homa ambayo tunaita degedege ambayo inapanda kichwani, lakini kwa watoto zaidi inaacha athari nyingi zaidi hizo nilizozitaja, mbali ya kifo na damu, lakini mtoto yule anaweza akapata akili tahira au akaondokea kuwa na ulemavu. Sasa tukienda kwenye hizi siku ambazo tunazisherehesha au tunaadhimisha kwa lengo la kuwafahamisha wenzetu, tumeona kuwa malaria moja ya changamoto yake au tunaita complication kwa Kiingereza ni upungufu wa damu. Kwa hiyo hapa tuchukue fursa hii sisi kama taasisi ya serikali kuwapongeza wenzetu wa JAI ambao wao wamekuja na kampeni kabambe ya kuwashajihisha watu, kuwahamasisha waweze kuchangia damu kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 11. Kwa hiyo nadhani hapa ni kitu cha kuwapongeza, na wao wameitikia wito wa serikali au kama ilivyoonyeshwa katika ule mpango kazi wa kumaliza malaria Zanzibar, kuwa tunahitajika sisi watendaji wa serikali tushirikiane na sekta binafsi. Kwa hiyo kwa kumalizia, tutapata fursa ya kuona nini kinafanyika katika programu ya malaria hapa sehemu mbili tatu, lakini nitoe wito kuwa malaria inahusiana zaidi na mbu, lakini vile vile lazima wawepo binadamu na kuna vimelea. Kwa hiyo katika mihimili mitatu tukiweza kufanya kazi nayo uzuri, tukashirikiana, wenzetu JAI wakatumia fursa opportunity ambao wanakutana na watu mbalimbali kwa Tanzania nzima, hasa kwa Zanzibar, tukitazama wataweza kutusaidia katika kuhamasisha katika kumaliza malaria. Usafi wa mazingira ni suala moja muhimu sana. Makopo haya ambayo yanaweka Maji ya mbu, lakini vile vile mazalio ambayo tunatengeneza kwenye mashimo mchanga, kwenye majenzi yetu ambayo hayako standard, lakini hata haya makaro na maji safi ambayo yanakuwepo ndani ya nyumba zetu yakiachwa ndani ya masaa 44 yanakuwa mazalio tosha kwa malaria. Kwa hiyo tunaomba wenzetu JAI waendelee kutupa msaada katika suala zima la uhamasishaji jamii, na tunaamini kuwa kwa kila mmoja kwa nafasi yake tukifungamana tutaweza kufikia ile azma ya kumaliza malaria Zanzibar kama mpango kazi wa Wizara ya Afya kupitia Serikali ya Mapinduzi 2029, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.